Hamjambo. Katika somo letu la Kiswahili leo, mada kuu ni msamiati, alafu mada ndogo ni vimelea. Kwanza tujiulize vimelea ama kimelea ni nini? Vimelea ni mimea, wadudu, ni mimea au wadudu wanaoishi kwa kutegemea viumbe au mimea mingine. Kwa hivyo kimelea ni mdudu au mmea ambao sasa unaishi, huu mmea unaishi kwa kutegemea ule mmea mwingine. Ama sasa ni mdudu ambaye sasa huyu mdudu kuishi kwake kunategemea mnyama mwingine ama kiumbe kingine. Kwa hivyo kimelea huwa kinapata ama vimelea huwa wanapata chakula yake kutoka kwa mmea au kiumbe kingine. Katika binadamu sasa kuna vimelea vya nje na pia kuna vile ambavyo ni vimelea vya ndani. Kwa hiyo tafsiri ya hili neno kimelea katika lugha ya Kiingereza, vimelea ni parasites. Kwa hivyo kuna vimelea vya ndani na pia vimelea vya nje. Kuna baadhi ya mifano ya vimelea. Mfano wa kwanza ni kiroboto. Kuna kiroboto ambayo ni mdudu ambaye huwa anafyonza damu na huwa anaruka. Kuna kitumbi, mfano wa pili, kitumbi ambaye unaambiwa ni funza apenyaye ngozi ya mtu na kukaa huko. Kitimbi ni funza, ni aina ya funza, lakini huyu funza sasa anapenya kwenye ngozi ya mtu na anaishi ndani ya hiyo ngozi. Kuna chawa. Chawa pia kuna chawa ambaye ni mdudu pia ama ni kimelea ambacho sasa kinapatikana haswa kwa nguo chafu, kwa mtu ambaye sasa ni mchafu. Kuna kunguni, na pia kunguni hufyonza damu, na kunguni hupatikana haswa kwa vitanda ambavyo ni vichafu. Kuna funza, mfano mwingine ambaye ni mdudu akaaye kwenye miguu ya watu. Funza utampata kwenye miguu ya watu. Kuna mbung'o ambaye pia ni mdudu ambaye anafyonza damu haswa kwa wanyama, haswa ng'ombe, mbuzi na hao wengine. Kuna mbu ambao ni mfano mwingine, na mbu kama vile tunavyojua mbu hufyonza damu ya binadamu. Mfano wa mwisho hapa kuna papasi ambaye ni mdudu mweupe afananaye na kunguni na uuma. Papasi ni mdudu ambaye ni mweupe na anafanana na kiroboto na huwa anauma. Kwa hivyo hii ni baadhi ya mifano ya vimelea. Kuna mifano mingine mingi ambayo sasa utaweza kuipata katika app yetu ya Soma Plus na pia katika vitabu tofauti tofauti. Ni hayo tu kwa leo, muwe na siku njema.